Mi nilienda kurekodi kwa S2kizzy, kumshirikisha Diamond ni rahisi?
Sijui ni rahisi.
No, kwa haraka haraka bebe kapa Diamond ndo msanii wetu na kumshirikisha ni rahisi. Okay, but Diamond alienda kufata wimbo wangu mimi studio kwa S2kizzy kurecord without my permission. Mimi niko zangu nyumbani au niko maskani nakula zangu kitu labda nini, maskini sina tamia, kumbe Diamond arekodi wimbo wangu studio. Ningejua Diamond arekodi wimbo wangu, bwana bwana, njoo peleke S2kizzy, ni wakuta wamejaa Diamond nani nani, niseme yeah, unaombe talaki, right? Then I record my ngoma without telling me.
Ukafanyaje?
Then baadaye naambiwa right and surprise, Diamond karekodi chorus wimbo wako. I'm like, tumieni. Hapana. Eh, hapana. Why? Surprise. I love Diamond. Ni mdogo wangu, naweza nikaita mtoto wangu. Yes, natumia kauli hiyo, na yeye mwenyewe anajua, kikaa yeye na familia yake wanasema tu kweli. Okay, sawa, surprise. That's nice, si ndio? Na Diamond utaki, yani useme staki, hapana. Diamond ndo namba moja nao navyoona mimi kimaendeleo. Anatangaza Mwanza, Chidi gonna do like this, hii ngoma itakuwa promoted, ngoma ipi, brother apewe promotion, nitampa hivi, mi nitampa hivi, mi nitampa hivi, and I'm excited na mapombe yangu yeah, like Yes.
Ulikuwepo Mwanza? Okay.
Like I'm excited. Jamani. Yeah. Alafu baadaye hamna kitu chochote kinafanyika kuhusu hiyo alosema. Sitaki kufuatilia, nilikutuma ukarekodi wimbo wangu studio. Kama nitaka kumshikisha Barazoro. Kabaye vipi bwana, watu wanichukuliaje?
Ulilipwa?
Kama nitaka kumshikisha Lina. Kabaye vipi?
Ulilipwa?
Nasema kama nitaka kumshirikisha Alichoki. Vipi wewe ulienda kurekodi ule wimbo ambao mimi sikufanya chorus?
Ulilipwa?
Sijalipwa shilingi 100. Wimbo wangu, idea yangu, maandishi yangu, akili yangu. Nilitembea kwa mguu kutoka Ilala mpaka Sinza to the S2kizzy. Kila kitu mimi, kila kitu mimi. Narekodiwa, unawekwa chorus na msanii mkubwa na sipati mia na sishutiwi video. Jamani, mimi nimefanyaje? Nimeharibu labda.